Shalom shalom, watu wa Mungu, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lisifiwe. Leo tutakwenda kusoma neno ambalo litatusaidia kuona namna tunaweza kujilinda na uoga. Neno ambalo linazungumza kuhusu uoga, maana Biblia haitaki tuwe waoga, bali tuwe wajasiri. Tutajifunza neno kutokuogopa na kutokuwa waoga. Tuangalie Biblia inatuambia namna gani. Warumi sura 1 mstari wa 1 hadi 4 inasema hivi: Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa, aihubiri Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu limetufunza. Huyu ni mtume Paulo ambaye alionekana aliwatesa Wakristo sana na kuliuzi kanisa na kulitesa kanisa. Huyu hakukuwa hata na woga mmoja wa kuweza kuangamiza aitwaye Mkristo au mfuasi wa Kristo Yesu. Lakini Bwana Yesu asiyewekewa mipaka akamtokea Paulo na kumtenga. Akatengwa mahali alikuwa akihudumia katika njia ya giza. Bwana Yesu akamtuma Paulo ambaye alikuwa anaogopesha, alikuwa anatisha. Watu walikuwa wakimuona Paulo wakati alipokuwa hajabadilishiwa jina, alikuwa angala anaitwa Sauli. Watu walipokuwa wakimuona Sauli njiani au katika fasi mbalimbali, watu walikuwa wanamhofu kwa sababu alikuwa ni adui mkubwa kwa Wakristo. Sasa wakati Bwana Yesu asiyetiliwa, asiyehofishwa na mtu yeyote, wakati Bwana Yesu alipomtokea alimuambia, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Sauli ndiye alikuwa anaogopesha Wakristo, alikuwa anatisha kwa Wakristo, maana alikuwa anawaangamiza bila huruma. Lakini Bwana Yesu asiyetishika alimtokea Sauli, akamuita na kumpatia mesaje, akamtuma, na ndipo alitengwa huko katika lile kundi alilokuwa akitembea nalo katika kuwatesa Wakristo. Sasa angalia huyu mtu ambaye alikuwa anaogopwa kwa ajili ya kuua Wakristo, naye Mungu akampatia utume. Eti Bwana akampa utume, akaweka utume ndani ya Paulo, akamtuma naye huyu ambaye alikuwa anaogopesha. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba amtangaze yule ambaye alikuwa anampinga na kumkataa, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tuangalie neno linatuambia kwa ajili ya kuwaogopa watu kama na hao watishao, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Tunasoma Isaya 41 mstari wake wa 10, tutaishia kwa 11. Neno la Mungu linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika Kwa mkono wa kuume wa haki yangu. 11. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia, usiogope. 14. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Bwana Yesu abarikiwe sana na Bwana atukuzwe. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba tusiogope jambo lolote lile, tusiogope watu wowote wale, tusiogope vitu vyovyote vile ambavyo vinatuzunguka. Tusiviogope na tusiwaogope kwa sababu ya jambo moja tu. Ukijua kwamba Bwana iko pamoja nami, usiogope. Bwana ananizunguka, Bwana ananijua, Bwana ananijali, Bwana ananipenda, Bwana yuko pamoja nasi, Bwana yuko pamoja nami. Hiyo tu itakufanya usiogope vyovyote vile ambavyo vinavyokutisha katika maisha yako. Hilo neno moja tu, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, utakuwa na asirase kubwa kubwa, kwa sababu huyu Mungu ambaye yuko pamoja nawe atakusaidia, atakushindia, atakupigania, eti atakushika kwa mkono wake wa kuume wa haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua kwamba una Mungu, unatembea vizuri na Mungu aliye hai, Mungu aliye mtakatifu, si miungu wala si miungu mingine, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ukiwa naye vizuri, mpendwa, usiogope hata kelele za watu, usiogope hata mawimbi yoyote unayopitia ndani, kwa sababu Bwana ametuambia ya kwamba atatushika kwa mkono wake wa kuume tena wa haki yake. Ndiyo maana hatupaswi kuogopa, maana Biblia inasema ya kwamba uoga ni dhambi. Na tena katika kitabu cha Ufunuo Biblia inasema ya kwamba waoga na wachukizao na waongo na waabudu sanamu, eti sehemu ya watu hao ni katika lile ziwa la moto ambayo ni mauti ya pili. Kumbe Bwana hataki watu waoga, wenye hofu hawawezi kuingia mbingu. Kumbe Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tuwe mbali na kitu kiitwacho uoga, sababu Mungu hapendi uoga. Uoga ni dhambi. Na shetani naye anapokuja kumjaribu mwanadamu anatanguliza kwanza silaha yake ya uoga. Ukiogopa basi hapo shetani unampatia mlango wa kukuweza. Lakini ukiwa na asirasi ya kujua kwamba Bwana ni mshindi wangu, Bwana ni mchungaji wangu, Bwana ndiye mlinzi wangu, Bwana ni mchungaji wangu, hata nipungukia, hata iweje, hata niondokea, wala hata niacha niangamie. Kwa sababu neno la Mungu linasema likituambia ya kwamba upitapo kwenye maji mengi, katika mawimbi mengi, mimi Bwana sitakuacha mawimbi hayo au maji mengi hayo ya kugharikishe. Ujapopita katika moto wakao kama tanuru, Bwana amesema kwa neno lake ya kwamba hata kuacha kwamba moto huo uweze kukuteketeza na kukuangamiza. Ukijua kwamba Bwana aliyewaokoa Wale wa vijana watatu Shadraka na Meshaki na Abednego katika tanuru la moto, ambao walikuwa wameandaliwa wakaweza kuushofe mara saba, ili kwamba watakapotupwa katika lile ziwa la moto, katika ile tanuru, waweze kurambwa na ule moto na waweze kuteketea. Lakini Bwana asiyetishiwa na moto au maji, vyote ni yeye aliviumba. Walipoingizwa wale wa vijana katika tanuru la moto, mfalme akasema, mbona tumeingiza watu watatu, lakini ninaona mwingine wa nne naye anaonekana kama vile mfano wa miungu. Bwana tukuzwe sana, kwa sababu hata kama unapita katika mawimbi ya namna gani, usiogope, maana neno la Mungu linatuambia kwa turu nyingi sana, linatuambia mara nyingi sana kwamba tusiogope, tusiogope. Unapolala, neno la Mungu linakuhimiza na kutuhimiza sote kwa ujumla kwamba tusiogope. Tunapoamuka vivyo hivyo, neno la Mungu linatuhimiza na kutuambia kwamba tusiogope. Mwana wa Mungu naye nitazama, uko napitia nini? Uko napitia magumu ya namna gani? Nini ambayo inakutesa na kukuumiza moyo wako? Hizo stress ambazo ziko zinakutatiza mwilini mwako, kichwani mwako, rohoni mwako, Bwana Yesu leo anakuja kukuambia kupitia neno hili kwamba usiogope chochote ambacho naona kwamba kitakukwamisha na kukuzamisha maishani mwako. Bwana atakiangusha, kwa sababu anakuambia kwamba usiogope, umtumainie, kwa sababu yeye ndiye Bwana ambaye anaitwa Bwana wa majeshi. Katika vita anaitwa Bwana wa majeshi. Akisimama huwa anajinyakulia ushindi. Dhoruba zote ambazo zinakutatiza na kutaka kukukwamisha, Bwana anakuja kukuambia leo ya kwamba usiziogope hizo dhoruba. Bwana Yesu atusaidie sana, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Neno la Mungu linasema Bwana akiwa kwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Hakuna. Kwa hiyo ninakusihi mpendwa, usiogope, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba ati Mungu mtakatifu wetu ambaye ni Bwana wa majeshi anatuambia ya kwamba tusiogope, atatushika kwa mkono wake wa kuume wa haki yake, naye atatusaidia na kutushindia. Ukiona mtu akivuka bahari, ukiona mtu yuko navuka bahari kisha mkono ukija unakusaidia, ukiona mkono unakushika, unajua hapa nitavuka salama. Sasa Bwana ambaye ana mkono usioshindwa ametuambia ya kwamba atatushika kwa mkono wake, tena sio wa kushoto, mkono wake wa kuume, naye atatutendea yaliyo mema, atatuokoa, atatupigania na kila vitisho vinavyotutisha maishani mwetu kila itwayo leo. Acha hizo stress, acha hizo stress. Ni mojawapo wa silaha za shetani ambazo ziko zinakutatiza ili kwamba uchanganyikiwe, uache mstari. Wewe ni mwana wa mfalme, wewe ni taifa la Mungu, wewe ni mwana wa mfalme, hawezi kukuacha. Mfalme wa wafalme hawezi kukuacha ili uweze kushindwa, bali atakupigania, atakutetea, atakushindia. Ikiwa kama una kesi hata mahakamani, alisema kwa neno lake Bwana Yesu ya kwamba tunapoitwa mbele za watu kwamba tusambishwa wala kuulizwa maneno fulani, eti tusiogope, maana aliye ndani yetu atatupatia neno la kuzungumuza ili tupokee ushindi. Ati tusijiswali swali tutazungumuza nini, tumwachie Roho wa Mungu, ndiye atakwenda kutupatia hekima na busara za kujua neno ambalo twaweza kuongea na kuzungumuza na kujinyakulia ushindi kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninakusihi usiogope watu wala usiogope yaogope hayo ambayo yanakutatiza katika maisha yako ya kila siku. Bwana anasema usiogope, mimi niko pamoja nawe, nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Msaada wa Mungu unapita misaada mingine yote ya duniani. Msaada wa Mungu ni wa muhimu zaidi kuliko vitu vyote na kuliko watu wote. Silaha ya Mungu ni tofauti na silaha za ulimwengu.
Kumbe mwana wa Mungu, yoyote ambayo uko nayapitia ndani, mimi siyajui, lakini Roho wa Mungu ananisukuma nikuambie ya kwamba usiogope tena, usiogope, usiogope, utavuka salama katika hiyo probleme yako, haitakuangamiza. Bwana nakuona, maana alikujua tangu wewe haujawekwa katika tumbo la mama mzazi wako, hata kuacha, ila liitie jina lake naye atakusaidia. Usiogope, usihofu vile ambavyo naona vinavyopitika na kutendeka maishani mwako. Usivipatie nafasi na kuvikaribisha kwamba vitakumaliza, vitakuangamiza. Hasha! Mwambie shetani, wewe ni mwongo, hautaniangamiza. Mimi ni mwana wa Mungu aliye mtakatifu. Bwana amekwisha kuniambia kwa siku ya leo ya kwamba nisiogope, maana shetani anajua uoga ni dhambi. Unapoogopa anajua kwamba mara moja umeshamkosea Mungu. Lakini neno la Mungu linatuambia eti umuresiste shetani naye atakukimbia. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi kuwa na resistance na huku umeshakuwa na woga. Woga ukikuweza, resistance yote itakupotea, utaipoteza ile network ya resistance. Kumbe umupinge huyo shetani ambaye anakuonyesha kwamba utafeli, utashindwa, utaangamia, utakufa, utakosa, hautafanikiwa, hautafaulu. Umupinge huyo shetani, uyapinge hayo mawazo, naye shetani akiona unampinga kweli kweli atakukimbia. Usikimbie wewe, lakini adui yako umufanye yeye ndiye akimbie kwa kumupinga na kumresiste. Bwana Yesu atusaidie na Bwana awe pamoja nasi. Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 14. Tuangalie Biblia inatuambia namna gani. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakase Kristo Bwana mioyoni mwenu. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati hata kwamba tutateswa na matatizo, hata tujapoteswa, yako wazi kwamba tutateswa, lakini Biblia inasema hata kama tukiteswa, hata kama tukijikuta tuko katika mateso, tunateseka na kuteswa, na tukichunguza kwamba kuteseka kwetu huku ni kwa ajili ya haki, sio kwa sababu ya uovu ambao tumeutenda. Tunateseka kwa ajili ya haki ya Kristo. Bwana ametuambia kwa neno lake ya kwamba hilo nalo hata kama litatutesa na kutuumiza kweli, lakini tusiliogope nalo, kwa sababu tuko tunateswa kwa ajili ya kweli. Kumbe mtu anaweza kuwa katika haki na kateswa. Biblia imezungumza wazi kwamba hata kama tunateswa kwa ajili ya haki, tusiogope, bali tumulinde Kristo, tulinde ushuhuda wetu, tulinde ushuhuda wa Yesu Kristo maishani mwetu, tumutakase Kristo ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu. Ijapokuwa tuko tunateswa, ijapokuwa tuko tunapitishwa katika tanuru ambayo ni majaribu ya wakayo kama moto, Yesu anatuambia kwamba hata kama hivyo tunajikuta katika nyakati ngumu na nzito kama na hizo za mateso, eti tusiogope hizo nyakati, maana zitapita. Hakuna jambo la kudumu katika ulimwengu huu. Lililo na mwanzo ni sherti litakuwa na mwisho. Hata kama unajikuta huko kwenye kipindi cha mateso na kusononeshwa, neno la Mungu linatuambia ya kwamba ikiwa kama unateseka na uko muhaki, usiogope, simama imara kwa kumtetea Yesu na kumtunza Kristo ndani ya maisha yako. Na neno linatuambia tusiogope hao kwa utishio wao, maana mtu hawezi kutesa mwingine bila kumtisha. Mbele ya kumtesa mtu mwingine ni mpaka kwanza unamuogopesha, unamtisha. Sasa Bwana anatuambia usiogope chochote ambacho kiko kinakutisha kwa maisha yako kwa sababu ya haki. Usikiogope hicho kitu, kwa sababu neno la Bwana linasema tusifadhaike kwa sababu ya hayo mateso, ila Biblia inatuomba ya kwamba tumlinde Kristo maishani mwetu, tulinde utakaso na utakatifu maishani mwetu, tumlinde Kristo, tumutunze Kristo maishani mwetu. Usimkane Kristo kwa ajili ya mateso, usimkatae Bwana Yesu kwa ajili ya vitisho ambavyo vinakutisha.
Usikimbie, bali usimame kwa msimamo wa kulitetea jina la Yesu na kubaki mwaminifu mbele za Kristo Yesu, kwa sababu na yeye Kristo alibaki na msimamo wakati alipopigwa mijeledi na kuwekwa sifongo na kunyweshwa sifongo na kuvikwa ile taji ya miba. Alibaki na msimamo wa lile ambalo lilimsababisha yeye kuja kutukomboa. Kumbe na sisi natubidi tusiogope mateso yao, tusiogope kutisha kwao, tusiogope vimbunga vyote ambavyo tunavyokutanana navyo katika safari ya kwenda mbinguni. Maana hii safari haiko safari tu ya kutandika mrago tu kisha urelax tu kisha mambo yote yawe tu sawa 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 sawa. Utakutana milima, kuna nafasi utakutana mabonde, kuna nafasi utakutana miiba, kuna nafasi utakutana mawe ya kukwalia, kuna nafasi utakutana ni tambarare, kuna nafasi utakutana ni milima mizito mikubwa mirefu mpaka unasema Bwana nitavuka hapa. Lakini anakuambia usiogope tu, usiogope. Maana shetani anajua kwamba hiyo silaha ya uoga huwa anaipiganisha sana yemo wa Kristo na wanawewezeka. Lakini Bwana naye hataki uoga, anatuambia ndio maana alituambia kwamba tumupinge huyu shetani wa kuleta uoga na yeye atatukimbia. Mtu akikukimbia manake wewe umemhofisha. Tumuresiste shetani ili aweze kutukimbia. Bwana Yesu atusaidie sana. Yohana wa kwanza sura 4 mstari wake wa 18. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Bwana tusaidie sana. Ukimpenda Kristo vilivyo, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa vyote unavyokuwa na, ukimupenda vilivyo katika kweli. Biblia imesema ya kwamba upendo wako ukiwa dhahiri, ambao hauna hata chembe chembe za uongo wala unafiki, utakuwa mbali na hofu, utakuwa mbali na uoga. Kumbe Bwana atusaidie ili kwamba tumpende zaidi, ili tuwe mbali na hofu. Kumpenda Mungu kukiwa ndani yetu, tutakuwa mbali na uoga, tutakuwa mbali na hofu. Hofu haitatutawala, hofu haitatubeba nafasi, hofu haitanusa maisha yetu, hofu haitatupelekesha, kwa sababu pendo lina nguvu sana ndani ya Yesu. Tukiwa na pendo, hili pendo huwa lina peze, linakuwa na uzito mkubwa na kubonyeza ile hofu ambayo inayotaka kukaribia. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atutie nguvu ili kwamba tuwe na pendo kubwa ndani ya Kristo Yesu kwa kuweza kumshinda na kumpinga shetani. Tunasoma Wafilipi sura 4 mstari wa 6 hadi 7. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuliko tuwe na hofu moyoni, kuliko tuilinde hofu mioyoni mwetu, Bwana anatuambia ya kwamba tuombe ili tumwambie kinachotuhofisha, ili tumwambie haja za mioyo yetu. Tuombe pamoja na kushukuru, kwa sababu Bwana anatuambia kwa neno lake kwamba tushukuru kwa mabaya na kwa mema. Ndiyo maana sasa Biblia imetuambia ya kwamba tuombe kwa kushukuru ikiwa kama tunajikuta katika matatizo ambacho kitakupatia kushinda ile probleme. Mwambie Yesu, ninakushukuru kwa kuniweka katika hali ngumu na nzito kama na hii, lakini Bwana wewe ndiye uliniambia kwamba utaniokoa, utanipigania, utanishindia. Ukaniambia kwa neno lako ya kwamba nisiogope ngurumo za vyovyote vinavyoningurumia. Hata kama nitapita kwenye maji mengi, ulisema kwamba hautaniacha, bali maji hayo hayatanigarikisha. Sasa neno limetuambia ya kwamba tusijisumbue kwa hayo yoyote ambayo yanayotuletea hofu na uoga. Neno la Bwana limetuambia ya kwamba tusijisumbue kwa neno lolote ambalo tunalokutanana nalo La kututishia wala kutuhofisha katika maisha yetu, bali tujiweke katika hali ya kusali na kuomba pamoja na kushukuru kwa yote ambayo tunayoyapitia ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani akiona unamuignore atakimbia. Shetani akiona unamumefie atakukimbia. Shetani akiona unamupuuzia na kumtupilia mbali atakukimbia. Maana shetani akiona unagangana na upendo wa Kristo kwa kumpenda Yesu Kristo, unamuignore, unamdharau sana, atakukimbia ukiwa na resistance. Lakini akikuletea hofu na woga na wewe unaanza kutetemeka na kuwewezeka, ataona hapa nimepata biashara. Ataleta na mawazo ya upuuzi ili kwamba akucheleweshe, ili kwamba akuweze, ili kwamba akumalize, ili kwamba azidi kukutetemesha na kukuyumbisha. Lakini mwambie mimi ni mwana wa Mungu. Yesu alisha kukanyaga na kukuponda pale Golgotha. Kwa hiyo shetani hauna kitu cha kunibabaisha. Na ukimwambia hivyo, uwe katika hali ya maombi na kumresiste shetani na kusimama kwa msimamo wa kumwambia kwamba siwezi kutikisika, maana Bwana Yesu ndiye mshindi wangu na mtetezi wangu na mkombozi aliyenikomboa. Yeye alikuaibisha pale msalabani. Kumbuka jinsi alivyokukuta kule kuzimu, akakuyumbisha wewe shetani, akakukanyaga, akakuacha hoi. Kwa hiyo hauna kitu cha kuweza kunitetemesha eko wala kunibabaisha. Ukisema hivyo pamoja na kumshukuru Bwana kwamba Bwana ninakushukuru katika situation hii ambayo niko ndani, lakini ukimuonyesha tena Bwana Yesu upendo ambao ni sahihi, upendo sahihi, shetani akiona unazidi kumuomba Mungu pamoja na kumshukuru, na iko na kuletea majaribu na vituko vyake. Akiona unagangania kumpenda Yesu Kristo na kumshukuru kwa maombi yako, usikose maombi. Katika maombi yako siishie tu kulilia probleme bila kumshukuru Bwana Yesu, shetani atakukimbia. Bwana Mungu ametuambia ya kwamba na haja za mioyo yetu, vile ambavyo tunavihitaji, ati vyote tuvijulishe Bwana Yesu. Haja za mioyo yetu, haja za maisha yetu zijulikane na Mungu. Sasa zinapojulikana haja zetu mbele za Mungu, ati Bwana ambaye anazo akili kupita watu wote, eti atatuhifadhi mioyo yetu, atatuhifadhi mioyo yetu, atatuhifadhi huyu Yesu mioyo yetu na nia zetu katika Kristo Yesu. Kumbe ndugu, mpende Bwana Yesu, weka imani yako ndani ya Yesu Kristo, naye ataonekana msaada wako siku ya shida na siku ya matatizo yako. Bwana Yesu atakusaidia. Usianze kumpenda tu juu ya mashida na matatizo. Mpende maishani mwako mote. Mpende Yesu katika maisha yako yote. Umpende Yesu hata kama hauna shida. Umpende Yesu hata kama unazo shida. Katika hali zote unazozipitia, gangania kulipenda jina la Yesu, naye Yesu atakuwa karibu na wewe, atakusaidia, atakuondolea roho hiyo ya uoga, ili kwamba upate kumshinda adui yetu shetani. Bwana tusaidie, Bwana tupe nguvu ya kumtumainia kikamilifu na kujimimina kwake na kujua ya kwamba yeye yuko pamoja nasi, atatusaidia, atatuokoa, atatushika kwa mkono wa kuume wa haki yake, na wala hakuna kitu ambacho kitatuweza ila mkono wa Mungu ndio utakwenda kutuokoa maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe kwa neno hili. Shalom, shalom. Amen.